Okay, bwana, mambo vipi? Na leo ni siku nyingine tena, Jumatano yenye furaha, na leo niko Yombo, maeneo ya Uwazi. Nimekuja kupiga story na maktaba wa muziki ambaye tunamuita librarian. Sasa tukasikilize, ana mengi sana ambayo anaweza akashare na sisi kama jamii. Ungana pamoja nami. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Wakuitwa nani?
Naitwa Brian Moses.
Nani?
Brian Moses.
Brian Moses.
Yeah.
Ni kazi hii hapa kwa uhalisia wake, jina lake kabisa inaitwa?
Hii kwa Kiingereza ni library.
Ndio.
Ila kwa Kiswahili tu kawaida hivi unaweza ukaita tu labda maktaba ya movie na vitu vingine ni kama labda nyimbo na nyingine kadhalika.
Ndio. Sawa. Ni nini kilichofanya mpaka ukaamua kufungua maktaba hii ya muziki?
Hii niliamua kufungua kwa sababu labda kipindi nilivyomaliza elimu yangu ya sekondari nikaona sio busara kukaa nyumbani kuanza kutegemea wazazi na kuwasumbua tu.
Ndio.
Kwa nikaona ni msingi tu nifungue biashara yangu mimi ili niweze kupata chochote kitu kinanisumbua wazazi wangu.
Umefungua ilikuwa lini labda?
Hii nilianza kuifanya mwaka jana, kuanzia mwaka jana. Kwa maana hadi sasa hivi hapa huu ndio mwaka wa pili maana yake.
Ndio. Na mafanikio unayaona ndani ya kazi yako?
Kwa mimi hapa kwa sababu bado sijaanza kujitegemea kabisa, na labda kupanga hivi kulipa kodi a. Ila kwa sasa hivi ninavyokaa vile kwa wazazi wangu, kwa mimi inanikizi sababu na kama kuvaa navaa na vitu vyangu labda hata kwa kujitegemea tu mwenyewe inanikizi yani.
Ndio. Sawa, labda kwa kazi ambayo umeifungua hapa, unahudumiaje familia kwa kiasi ambacho unakuwa unakipata mahali hapa?
Familia yangu labda bibi kwa siku labda napungukiwa labda na kiasi kadhaa, kama simu ananipigia mimi nafanya muamala hivyo.
Ndio. Na inasemekana kwamba watu ambao wanapenda miziki, wanapenda movie ni watu wa starehe sana, watu wa batabata sana. Kwako imekaaje?
Hamna, yani yeye chague wala ibagui. Huwa anaingia wazee, watoto.
Ndio.
Ndio maana hata ukiangalia kote huku kumebadilika movie aina zote, hadi katuni zipo humu.
Ndio. Ndio.
Hivyo.
Sawa. Hii mbele yetu hapa ni kompyuta, si ndio? Sawa. Kompyuta hii ulijifunza kipindi ambapo upo shule au ni kitu tu ambacho ulimuona tu mtu akiwa anachezea akakufundisha kwa siku kadhaa, au ilikuwaje katika hii kompyuta?
Mimi kuhusu kujua kompyuta wala mimi sijafundishwa. Ila sasa mimi nilikuwa na copy tu. Kuna kipindi nilikuwa na mjomba wangu nilikuwa nakaa naye, yeye alikuwa ana PC zile za mpakato.
Ndio.
Yeye alikuwa anatumia. Sasa kwa yeye anapotumia mimi siangalii kwenye desktop yake.
Ndio.
Nilikuwa naangalia kwenye keyboard anachokifanya hapa na kinavyoenda sasa huko.
Sawa. Oi.
Kwa nikawa na copy. Sasa kuna siku nakumbuka, siwezi kuisahau. Yeye alikuwa ameizima alafu ametoka.
Ndio.
Mimi nikaona ngoja nijaribu. Nikaifungua ile PC yake, nikaiwasha. Ila nilichofeli ni kwamba nilikuwa sijui password yake.
Ndio.
Ila nilikuwa natamani nijaribu na mimi nichezee hata kwa muda kadhaa alafu niachie.
Hapo sasa ni kuchezea magemu ama kuchezea vitu gani?
Kwanza nilikuwa napenda kuangalia movie, alafu then magame. Yaani nilikuwa naambia kitu kwenye magame.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ni movie gani favorite kwako wewe?
Kwa mwaka huu au tangu nime mwaka huu na hapo.
Ya, kwa mwaka huu. Au umeangalia mpaka episode ya ngapi au series ya ngapi?
Yeah. Hiyo ni single movie. Mimi kiukweli sio mpenzi wa season. Mimi napendaga tu single movie.
Ndio.
Hivyo.
Na ndani ya hiyo hiyo movie umejifunza nini?
Bwana hiyo movie bwana mimi nilipenda kwanza action zake. Action zake movie haijapooza. Sababu vile
Ni watu gani, wa Korea, Wahindi?
hiyo hao ni wazungu. Yaani ile movie bwana ina action.
Ndio. Ndio.
Yaani ina action kweli kweli. Alafu ile movie pia yani imenifundisha kwamba yaani tusijihusishe na makundi. Sababu ile movie na pengine vinazungumzia kuhusu madawa ya kulevya. Kwa ile mada kuhusu mambo ya madawa ya kulevya, hata mwenyewe nilivyoangalia naona sio vizuri sababu makundi tofauti tofauti vile. Kuna wabaya, kuna wazuri, alafu hujui mwenzako anakufikiria nini kuhusu wewe.
Ndio.
Kwa maana hiyo mtu achangana uwezo zaidi yako anakugeuka tu, anaanza kukuzuru alafu ukapata madhara.
Ndio.
Hivyo.
We hayo makundi umeepukana nayo au bado uko nayo?
Mimi kwa mimi makundi sina.
Kabisa makundi huko.
Sina, kwa sababu mimi muda mwingi niko hapa. Na mtu nikamwachia mtu ofisini kwangu, sababu kila mtu na mali yake.
Wakitoka huko wakaja hapa.
Kwa hapa naweka benchi nje, au kama tu siku imepoa sana naweka tu hapa flash yangu tunaangalia movie, sababu nimeweka TV hapa juu. Siruhusu sana maeneo haya hapa, sababu hivi vitu vya umeme bwana havina dhamana.
Ndiyo.
Hivyo.
Sawa. Watu kwa mwitikio wao mkubwa, maana sasa hivi Bongo Movie nyingi zinazidi kutoka, nyimbo nyingi zinazidi kutoka. Ni ila kati ya Bongo Movie na hizo nyimbo ni vitu gani ambavyo watu huwa wanakuja mara kwa mara ili uweze kuwaingizia wakapate kutizama au kusikiliza?
Kwa sasa hivi Bongo Movie ndio zinakimbiza sana.
Kama movie gani?
Ziko nyingi.
Ndio.
Kuna Shula ya Kiuno, kuna Skitu, Ndoa, Time of Love, yani nyingi sana.
Ambazo na wewe pia unazijua na umezitizama.
Mimi sasa kwa kwenye Bongo Movie sio mpenzi sana, sababu hata muda pia nakuwa nakosa kuangalia. Ila kuna series na yani daima nifuatilie inaitwa Dunia bwana.
Ndio.
Dunia naikubali sana, naielewa.
Kwa dunia yani hata kama wakiweka movie nyingine labda ya Mission Impossible.
Hiyo nilifuatilia, ila kwa sababu sasa hivi imeisha, kwa hiyo nabezi sana kwenye movie ya Dunia sababu naielewa.
Na kwenye dunia pia napo umejifunza nini kwenye dunia?
Sawa, ni humo kuna vipengele vingi sana ambavyo nimejifunza.
Vichache tu.
Yaani katika series ya Dunia, kwanza mambo ya kuaminiana. Yaani marafiki na hata makundi tusiwe nayo, yaani makundi ya mchanganyiko mchanganyiko hivi.
Ndio.
Alafu pia usiwaamini sana marafiki.
Yaani kumwamini kivipi kwenye masuala gani?
Mara kumuhusu ya mambo yako. Sababu ujue anakufikiria nini au vipi yeye, sababu wewe hata mimi hapa ni na rafiki yangu, yeye anafanikiwa sana afu anakuja kuniambia mambo yake, yani mimi mwenyewe tu nitaumia. Kwa nini yeye afu sio mimi? Kwa maana sasa kama huwezi jua mwenzako anavyofikiria labda kwa ubaya hivyo au kwa uzuri, huwezi jua akapokea vipi mawazo yako. Hivyo.
Kwa dunia imekufunza hivi.
Imenifunza.
Kwa hiyo ndani ya dunia mule nani ambaye unamkubali, yani asipopitishwa yeye katika hiyo movie au katika scene yoyote, yani unaumia? Kwa nini hayupo?
Au mwana kuna mtu anaitwa Mdeme, mzee wa Bakola.
Ndio. Ndio.
Au amemkubali bwana sana tu.
Mdeme.
Yaani asipoonekana katika scene hata moja katika kipande chochote, yani na kwa nini wamenikata kidogo, ingawa wote ni wazuri, lakini bwana kuna mtu mmoja ambaye atakuwa anamkubali sana, Mdeme, mzee wa Bakola.
Ndio. Mdeme.
Na mimi watu wengi wanamkubali yani. Hivyo.
Sawa, turudi katika muziki. Katika muziki si hata singeli zote unarusha taarabu, yani aina yote ya muziki. Sawa. Wewe unapendelea muziki gani? Wewe kama wewe librarian.
Kwa mimi napendelea nyimbo zote, Bongo Flava na Singeli.
Ila kuna ile unaipenda Bongo Flava na singeli.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo Bongo Flava na singeli bado tunataka tupate moja kati ya hizo mbili. Tunataka tupate moja, Bongo Flava ama singeli.
Yaani hapo bwana, yaani jibu hapo litakuwa gumu kwa sababu katika Bongo Flava yani kitu kikitoka kikali kama nitakipenda, na kwenye Singeli kitoka kitu kikali yani nitapenda tu, kwa sababu vyote navipenda.
Ndio. Ila upo kwenye hivyo viwili ama piano.
Katika piano yani sio sana, sababu je watu wanaopenda piano wengi sana wala ku dance dance, lakini mimi sio vitu vyangu, sasa mimi ku dance siwezi.
Hey, kumbe wanaopenda piano ni wale madansa madansa.
Mada wengi sana wale madansa, sasa mimi sio dansa bwana.
Kwa kama huwezi kudansi achana na piano, kimbia.
Wanaga nchanganya tu, kwa sielewi.
Sasa unajifunza tu.
Yaani sawa yapo ambao nasikiliza lakini sio mpenzi kihivyo.
Ndio.
Yeah.
Na taarabu.
Taarabu yani sio kama napenda, ila zipo tu kadhaa ambazo hata ukipiga kidogo una zinaeleweka eleweka, kwa sababu mimi sina kwa nawauzia watu kwa zikipiga hapa kidogo na kwa nazisikiza sikiliza, sababu nafanya tu biashara hapa.
Gospel song nazo huwa unazirusha nyimbo zote?
Zote, yani nyimbo aina zote, yani humu, yani kila nyimbo nikwambia zipo, yani za zamani, yani zote zipo.
Ndio. Kazi yako hadi mtandaoni inafahamika au ni maeneo ya hapa hapa tu Uwazi?
Kwa mtandaoni sio sana. Mtandaoni sio sana.
Ndio. Sio sana ila upo.
Nipo kwa sababu labda kama wapi TikTok na kuwa na post labda movie labda kama trailer tu hivi kadhaa.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Mimi nifunge kwa kusema kwamba wewe una neno gani kwa vijana kama wewe? Unajua wewe ni kijana bado mdogo.
Una neno gani la kuwaambia vijana ambao wameketi nyumbani, wanategemea vya wazazi, wanategemea yani baba alete wale, hawataki kufanya kazi, ni watu ambao yani wakikatishwa tamaa kidogo wanakata. Wewe una neno gani kwao? Yani waambie neno ambalo linaweza likawatoa majumbani na wakatoka kwenda kutafuta, kwenda kujitafuta ili waweze kujipata.
Kwanza tu mimi nashangaa kwanza, mtoto wa kiume unakaje nyumbani? Au unaanzaje kumwomba mama yako hela hata jelo? Eti naomba jelo mama nganinywe chai. Unaanza vipi?
Ndio.
Ingawa sio kwa ubaya, sababu wote watubarikiwa hapa kupata kazi wote, sio yani iko hivyo.
Ndio.
Ila kuna kile kitu bwana, kuna aibu pia. Sababu hata mwenyewe kipindi nimemaliza form 4 vile, nilikaa kama mwezi mmoja tu nyumbani.
Ndio.
Nikiamka labda asubuhi hivi, sasa ile kwenye kutaka kunywa chai sasa.
Ndio.
Najifikiria kwanza. Bi mkubwa naanza naye vipi? Sababu tena siku ya kwanza, siku ya pili nyenyewe naona huu vipi? Kwa hiyo nikaona sio kweli,
Hapo matokeo bado hayajatoka hapo.
bado hayakutoka matokeo.
Ndio.
Nikaona hapa nikiendelea hivi inakuwa sio kwa sababu utakaa nguo utakuwa unavaa, utaenda nguo utakuwa nazo zile zile tu. Kwa hiyo inabidi ubadilishe nguo hata mbili tatu. Kwa hiyo kuomba shughuli, sababu huwezi kwa mama yako eti mama naomba 30,000 40,000 hawezi akakupa, yenyewe ngumu sasa hivi.
Kuomba shughuli. Ndio, na ukiangalia nyuma labda una wadogo zako.
Na wadogo zangu sasa mimi naomba hela, mdogo wangu naombe nini sasa?
Ndio.
Kwa hiyo nikaona bora nianze kujishughulisha mwenyewe nipate hata 200 300 ya kununua hata nguo na vitu vingine ambavyo mwenyewe nikisema nianze kumsumbua mzazi inakuwa haipendezi.
Ndio. Ndio.
Alafu nikaona ni vizuri nimpunguzie majukumu mzazi wangu, sababu mwenyewe mimi ni kaka na wadogo zangu watatu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona sio kweli kukaa nyumbani, nikaona nianze kujishughulisha tu mwenyewe nipate 200 300.
Ila matokeo yako yalikuwa yanakidhi kabisa kuendelea na shule 5 na 6 au chuo?
Ikopo chuo.
Ilikuwepo chuo. Sasa kwa nini usingeenda kusoma chuo ukawa labda nani, ukawa secretary mzuri chuoni au katika maofisi makubwa?
Ila mimi nakwenda chuo nikaona nitaenda kupoteza muda tu, sababu sina
Au kichwa kizito kwenye kukariri kusoma?
Amna sasa kama ukaili kusoma sasa mimi singefaulu kwenda chuo.
Ndio.
Kwa nikaona kwenda chuo tena nataka mambo mengine tena shughuli, mzigo mwingine tena kwa mzazi wangu tena, afu na wadogo zangu wengine na kwa sio kweli.
Ndio.
Kwa nikaona bora nianze kufanya mambo mengine mdogo mdogo. Kwa sababu kama elimu haina mwisho.
Ndio.
Hata wazee wanasoma wengine huko. Kwa hata mimi ikifika tu wakati labda nitajisomesha hata mwenyewe. Yaani iko hivyo sababu elimu haichagui.
Ndio.
Kwa nikaona bora nifanye mambo mengine kwanza, kama elimu kama ipo ipo tu. Pia nika nimelifikiria kwamba napoendelea kukua labda nikijipata hata baadaye nikasomea tu hata fani yoyote, labda hata udereva na kozi nyingine ambayo nitaona mimi mwenyewe itanifavor yani.
Ndio.
Hivyo.
Sawa. Kwa hiyo neno lako la mwisho ambalo unaweza ukawaambia vijana?
Tujishughulishe bwana. Sasa kuna mambo mengi bwana. Wenyewe wanaelewa. Kuna mambo mengi sana. Mwanaume bila kazi nyumbani inakuwa sio vizuri. Inabidi ujishughulishe.
Ndio.
Yaani ujishughulishe kabisa upate hata 200 300 maisha yasonge.
Haya, mimi nikushukuru, asante sana ndugu Brai. Na pia nihitimishe kwa kusema hii ni Kolila Media ikiwa katika YouTube channel yako. Bila kusahau mimi ni Ruthieli aka Poshpapo. Hadi wakati mwingine, bye bye.